Naam, karibu tena zaidi kutazama taarifa za KTN leo tukikutangazia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu katika jiji la Eldoret. Tusonge mbele. Magavana sita kati ya saba wa kike nchini chini ya mwamvuli wa G7 wameendeleza msururu wa ziara ya kukagua na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo kaunti ya Machakos hii leo, huku wakisema wanalenga nyadhifa 24 za ugavana kati ya 47 kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ilikuwa ziara ya kuwapa jukwaa mwafaka la kujifunza kutoka kwa wenzao hasa kuhusu namna ya kuimarisha maendeleo kaunti zao. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza alikosa kuhudhuria kutokana na masaibu yanayomwandama kufuatia hoja ya kumng'atua iliyo mbele ya bunge la Seneti.
Her Excellency, Honorable Wavinya Ndeti, EGH, Governor, Machakos.
Painting that is the industrial zone.
Here we have the kipes. We have started with the kipes there.
These also ambulances we usually use for treatment. And some of these ambulances were broken down.
These are ambulances.
Ours is to encourage other leaders, encourage ourselves as well, because as you all know, it's not easy to be governor, and it's certainly not easy to be a woman governor. And at this time, we'd also want to express our sincere support to our sister, Governor Kawira Mwangaza, who was not able to be here today because of the impeachment that she's going through right now, and she has to prepare for Monday and Tuesday. We hope that she sails through and that that should not dissuade other women who want to run for the seat of governor. So
Tumefurahia sana kuwa hapa pamoja na Gavana Wavinya Ndeti, na ile ambayo tumeona leo ni kazi ambayo inafanyika hapa Machakos, inaitwa transformation, kwamba kama ulitoka Machakos 2 years ago, ukirudi sahii huwezi recognize Machakos under Wavinya Ndeti in a positive way. Na mama peke yake ndiye anaweza fikiria pia mambo ya gender based violence.
Helps reduce appearance.